Anasema anaitwa Doa kwa mujibu wa jina aloandika. Anasema mtu ana maumbile makubwa, mfano kama vile matiti, kiasi ya kumpa tabu katika kufanya shughuli za kila siku, anakuwa anapata maumivu ya kifua.
Naam. Naam.
Je, anaweza kufanya operation wa kupunguza sehemu hizo, shekhe?
Tayib, barakallahu fik. Aljawab min an-nahiyati shar'iyyati yajuzu ilaju kulli aibin au naqsin yamna'u al-insan min at-tasarrufati at-tabi'iyya al-bashariyya.
Wafikum shekhe.
Kwa fatwa ya maulama, na ndivyo ilivyo sahihi, ni kwamba inajuzu, inakubalika kufanya operation za kawaida ikiwa katika maumbile ya mtu kuna kasoro za kimaumbile ambazo kibinadamu kwamba kasoro zile zinatakiwa zisiwepo kimaumbile. Mfano, amezaliwa mtu na vidole 6 mathalan au 7. Sio kuna 7, lakini tunachukulia mfano tu, 6 vinatokezea kuwepo.
Taban.
Basi inajuzu kufanya operation ya kuondosha kilichozidi katika maumbile ambayo ni ya kawaida. Na kila ruhusa inapokuja pia kisheria inakuwa na vipengele vyake. Mfano, kawaida vidole ni hivi 5. Kikaota cha 6 pengine huku mwisho, na ndio aghlabu hutokezea kama huku mwisho, kidole cha mwisho huku. Kikaota cha 6 huku. Kisheria inaruhusika kufanya operation ya kukiondosha hiki. Yaani kwa sharti kwamba ithibiti kwa kauli ya daktari au mtaalamu wa kiafya kwamba kuondosha kidole hiki kilichozidi hakuna madhara yoyote katika afya yule mwenye kuondoshewa kidole kile, au haitomsababishia madhara mengine au maafa mengine ambayo yalikuwa hayapo katika mwili wake.
Taban.
Lakini ikithibiti kwamba akikatwa kidole hiki basi itasababisha kuoza cha pili au kupata maradhi pengine ya kensa au maradhi yoyote, basi inabidi hiki kilichozidi kibakishwe kwa kulinda maslahi ya afya yake katika upande mwingine. Na pia vile vile haitojuzu kwake, mfano akiona pengine kwamba hichi kilichozidi ndio nimekipendelea zaidi kiwepo kuliko ni hiki cha tatu mfano au cha nne, kwamba akamwambia daktari, basi hiki vimekuwa 6 kweli, lakini hiki kilichozidi hiki cha ambacho si kawaida yake kiache hiki, ondosha hiki mathalan.
Kiache hiki, nitoe hiki.
Akisema hivyo basi hakubaliki kisheria, itakuwa ni haramu kuondosha ambacho ni cha asili kuwepo, aondoshe ambacho si asili kuwepo.
Taban. Naam. Taban.
Akiondosha hiki atamfanya maasi na itamlazimu pia kupata gharama nyingine za fidia kwa kuondosha sehemu katika mwili wake. Na daktari pia alimuondoshea kidole hiki pia anaingia katika dhambi, sababu hakuna haja wala dharura ya kuondosha kichwa kizima na kuacha kilichokuwa ambacho si kizima asili yake.
Allah.
Kwa hivyo kwa jumla kwamba ikiwa matiti yake pengine ni makubwa sana kupita kiasi, inafaa kufanya operation.
Taban.
Nakumbuka katika miaka ya nyuma, kiasi miaka 15 hivi nyuma takriban, yani kuna mwanamke mmoja alifanyia operation ya maziwa. Alikuwa maziwa yake yamejaa mafuta ndani kupita kiasi. Wakatoa mafuta takriban kilo 5 kila ziwa.
Allah.
Kilo 5 kila ziwa moja ikatolewa. Wakafanya operation. Kwa hivyo kauli inaangaliwa hapa kifatwa ya sheria kwa sisi watu wa sheria za dini ni kwamba inakubalika kufanya hivyo kwa kadri ya dharura. Lakini dharura hii wataithibitisha nani? Si mimi wala si mgonjwa mwenyewe, daktari aliyekuwa mtaalamu, at-tabibu al-mukhtas wa qawlu at-tabibi yu'malu bihi wa in kana kafiran.
Taban.
Anasema Sheikh Muhammad Dardiri, Allah ampe kila la khairi, mwanachuoni mkubwa katika maulama wa Maliki katika nchi ya Mauritania. Anasema ya kwamba katika fatwa za maulama ni kwamba kauli ya daktari bingwa mtaalamu inafanyiwa kazi, hata ikiwa daktari yule si Muislamu, lakini mtaalamu akasema kwamba huyu lazima afanye operation ya kuondosha kitu katika maziwa yake, lakini kwa sharti kwamba asifanye hivi au asitumie hivi ili kuchunga afya yake, basi afuate kauli hiyo ya daktari, na fatwa ya kisheria inakwenda kwa mujibu wa fatwa ya daktari. Kwa hivyo kauli ya daktari hapa ina nguvu kuliko kauli yangu mimi. Akithibitisha daktari kwamba inafaa kufanya vile na inawezekana bila madhara yote, basi fatwa ya dini haikatazi kufanya hivyo, inakubalika kwa kadri ya dharura na kadri ya haja ilivyo. Wallahu ta'ala a'lam.